Walisema Wasukuma.
Walisema Wasukuma hatujui kutupia. Cheki unyamwezi huu. Ni hatari. Ogopa, jidanganye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, hii ni exclusive na moja kati ya watu wa mitandaoni ambao wamefanikiwa kuziteka nyoyo za watu. Namzungumzia nitumie tu Nyanda, mengine atamaliza yeye mwenyewe. My brother.
Naitwa Nyanda Kabundi.
Hivi ni Kabundi?
Kabundi.
Minga anasema Kabudi.
Amna, Nyanda Kabundi.
Walisema Wasukuma.
Walisema Wasukuma hatujui kutupia. Cheki unyamwezi huu. Ni hatari. Ogopa, jidanganye.
Bwana Mwana has_billion nadhani umemsikia, moja kati ya watu ambao ni wapambanaji lakini wamefanikiwa kuweza kupokewa na Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Nyanda Kabundi, mimi nataka usimame hivi ili Mwana has_billion akutazame na aweze kuhakikisha kwamba ni yule yeye ama huyu ni mwingine wa da, ni yule yule.
Ni Nyanda mwenyewe kabisa. Ni mwenyewe kabisa.
Umeingia da lini?
Ada, leo ni siku ya tatu. Siku ya tatu niko Dar es Salaam.
Ndugu yangu, Dar es Salaam unaionaje na joto letu?
Hii joto la Dar es Salaam ni hatari. Hii joto la Dar es Salaam. Si umeona siku chache tu nimekuwa mweupe.
Mwana has_billion ni Nyanda Kabundi ananiambia siku chache amekuwa mweupe. Dar es Salaam ulikuwa umeshapata nafasi ya kuja?
Hii nafasi ndio imekuwa ya kwanza mimi kuja Dar es Salaam.
Nafasi ya kwanza kabisa.
Kabisa kabisa ndo naanza kufika Dar es Salaam.
Okay. Sawa. Kwa wale ambao hawamfahamu kabisa Nyanda Kabundi ni nani, majina yake halisi?
Nyanda Kabundi, mimi ni Nyanda Kabundi, na maana Nyanda ni jina langu kabisa. Kabundi ni jina la baba yangu kabisa.
Sio majina ya swag.
Hakuna usanii wowote hapo kabisa. Nyanda ni mimi, Kabundi ni baba.
Okay. Wakati unaanza mitandaoni uliwahi kuwaza kwamba Nyanda Kabundi atakuja kuvuma na kuwa maarufu?
Amna. Amna, hicho kitu nilikuwa yani sijawahi kuwaza kitu kama hicho.
Kabisa.
Ila tu hata mimi naweza sema imenishtukiza. Imenishtukiza na maana mimi nilikuwa nafanya kitu cha uhalisia. Sikujua kama itafikia hii stage ambayo niko nayo kwa sasa hivi.
Napiga ma interview na media nyingi kubwa Tanzania.
Ni hatari.
Sawa Nyanda. Kwa sasa umekaa Dar es Salaam una siku tatu tayari. Kuna mwana has_billion ambaye anakutazama kupitia HBTV platform zote sasa hivi. Anatamani kumfahamu Nyanda, maisha yake halisi ni yapi?
Mimi ni mfugaji pia ni mkulima.
Okay.
Mimi ni mfugaji na ni mkulima pia.
Zile video ambazo wewe unashoot ukiwa shambani unachunga ng'ombe ni uhalisia ama unakuwa umeenda kutengeneza video?
Yaani uhalisia wangu. Sawa, ni uhalisia naoishi mimi. Ndio uhalisia wenyewe.
Ndugu yangu mwana has_billion, siku hizi Nyanda Kabundi anatembea na manager, nitamleta mbele ya kamera. Mpaka sasa hivi tuna manager bwana.
Na manager wanani manage Alizi Mtaji wa pale Mwanza.
Aya.
Alizi Mtaji Limited hapa. Ndio wana
Kwa hiyo umemimina na wino kabisa.
Tuna mikataba na Alizi Mtaji ya kumanage.
Kumbe ndugu yangu maisha yanaenda sasa.
Ni hatari. Ogopa.
Bwana manager, njoo mbele ya kamera tupige wote story. Nyanda nikurudishe nyuma kidogo ili wote tuweze kukaa kwenye kamera kwa pamoja. Sawa, my brother from another mother, mambo vipi?
Mambo shwari bro.
Ndugu yangu kijana, naona umeamua kumweka kwenye ramani mjini.
Tunawekana, maana vijana ni kubebana. Sio kwamba namuweka, yeye ananiweka na mimi tunawekana.
Mnawekana.
Yes.
By the way, ni kitu gani ambacho wewe ulikiona kwa Nyanda ukaona kwa utofauti bao ukasema huyu inabidi nipambane naye?
Kitu namba moja ni kwa sababu yuko kanda ya Ziwa. Sisi ni wa kanda ya Ziwa. Niliangalia watu ambao maarufu wanaweza kapush mambo yangu tukiwa kanda ya Ziwa, nikamwona Nyanda.
Nyanda. Okay.
Yes.
Na kwa kule hakukuwa na mtu mwingine ambaye labda aliingia kwenye competition pamoja na Nyanda ikafikia hatua ukasema au nimwache Nyanda nimchukue yule?
Wameshakimbia wote, wako Dar es Salaam.
Okay.
Yani watu tujifunze kitu. Mtu unatoka sehemu kufuata kitu, kumbe riziki yako iko pale unapotoka.
Yeah, sure.
Wachekeshaji, comedian wengi wanatoka mikoani wanakimbilia Dar es Salaam. Mungu anakuletea riziki sehemu ambayo unapokuwepo. Ndicho kilichomkuta Nyanda hicho.
Ni kitu gani ambacho unakiamini sana kwa Nyanda kwamba hiki akikishikilia, najua kuna vitu unaona Nyanda havioni, akikishikilia ndani ya miaka miwili ijayo, ujamaa Jamaa anaweza kanigeuka huyo, maana vijana wao wakipata hela wanageuka.
Hamna. Hamna kitu kama
Kwanza naomba watu waelewe, mimi ni meneja wake, lakini niko yani na manage sio kwa ajili ya interest. Sijui naelewa. Yaani na manage sio kwa ajili ya kupata pesa au vitu vingine vingine. Mimi nataka tu apush mambo yangu. Ila siko manager kama manager wengine. Ukisikia manager unajua anawekeza hela, anafanya nini nini nini, anapata mshahara. Hapana. Mimi ni mkurugenzi wa Ardhi Mtaji Investment hii kampuni.
Hii ambayo ameifanya.
Yes, mimi ni mkurugenzi.
hii ni hii niliyoivaa.
Kwenye ndo najisikiaje unatembea na boss?
Ni hatari paka raha. Bila wasiwasi, si umeona mwenyewe. Na zipo nyingi hizi.
Zipo nyingi.
Za kubadilisha aina zote.
Bwana nimemsikia. Ngoja kwanza manager kapo hapo tuanze na huyu jamaa. Siku ya kwanza manager anakufuata anasema, Nyanda, mimi naona una kitu tunaweza tukafanya. Ilikuwa ni lini?
Naweza nikasema ni kama mwezi mmoja au miwili iliyopita. Tuliwasiliana, maana tulikutana kikazi. Zikamechi sasa zile tukaelewana kwamba kumbe mimi na huyu tunaweza tukafanya kitu.
Tunaweza tukafanya.
Hivyo yani tukafurahiana, tukaamua kufanya kazi kama hivi.
Mpunga shilingi ngapi?
Mpunga wa
Boss anaruhusiwa kuongea.
hayo ni mambo ya asili.
Hivi ni vitu private.
Ni vitu private.
Ila jueni Nyanda ana hela.
Ana hela.
Jueni kabisa Nyanda ana pesa nyingi.
Nyanda ameanza kung'aa.
Ni hatari. Niko Dar es Salaam.
Okay, Dar es Salaam, Ardhi Mtaji ndo ambaye amefanya mambo.
Ardhi Mtaji yuko Mwanza.
Anamaanisha ndo amefanya mambo mpaka Nyanda kabisa.
Yes, lakini kuna watu baadhi pia wana support, ila mpaka kufika hapa ni Ardhi Mtaji Investment Limited. Hawa ni wataalamu, sisi ni wataalamu wa kupima na kuuza viwanja. Ndo hii ni jina Ardhi Mtaji Investment, yani ni combination ya wataalamu wale wapima ardhi. Tunapima, tunauza viwanja na tunakopesha pia. Kwa hiyo hapo unavyomuona Nyanda yuko na mkurugenzi wa Ardhi Mtaji Investment Limited. Hawezi kuwa na njaa huyo.
Okay, sawa. Nyanda, sasa naomba nimuondoe manager. Manager tuache, tunaongee na tajiri ajaye.
Shukran sana.
Sawa bwana Nyanda, tunazungumza sana wewe kwa sababu tayari bosi amesha bless na bosi pia amesema kwamba hapa lazima tutaishi. Mipango yako Nyanda iko wapi? Ikoje?
Kwa kweli mimi naweza nikasema kila kitu Mungu ndo analeta. Maana ukiangalia mimi sikutarajia kama nitakutana na watu kama nyinyi, yani sikutarajia kitu kama hicho. Kimekuja tu, sikupangilia, na maana kule niendako Mungu mwenyewe ndo anajua. Ina maana mimi siwezi kujipangia itakuwa huko, wakati mimi hadi kufikia hapa sijajipangia wala sijapanga mimi. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe ndo kanifikisha hapa.
Kuna watu Nyanda huwa wanaogopa kufanya mambo yao kwa sababu labda ya teknolojia na vitu vingine. Wewe ulianza kushoot utumia simu gani?
Nimeanza kushoot kutumia Google Pixel.
Kumbe umeanzia parefu.
Google Pixel 3A.
Wewe ukawa unatumia hiyo anakushuti mshikaji.
Mimi mwenyewe nilikuwa na shoot, baadaye ikafikia stage wakaanza kunishoot sasa wadau. Nafanya hivyo, wanashoot na nyingi sana ni za kujishoot mimi mwenyewe. Unachungu na shoot wewe mwenyewe uko peke yako, mambo yanaendelea.
Wewe unakuwa kabisa huko sehemu machungoni, tunaitaga machungoni.
Machungoni kabisa nachunga.
Bwana, mimi naweza nikasema Mwenyezi Mungu amebless. Sasa hivi umekuja Dar es Salaam, una siku tatu, natamani fahamu nyumbani familia wanasemaje?
Familia wana support kati ya hili, wananipigia simu wananiambia haina shida, pambana pambana kijana, usijali. Pambana kabisa. Bila wasi, wananitia moyo kwa kweli. Kusema ukweli, simu za nyumbani zote ziko vizuri, wananitia moyo nipambane.
Mwana has_billion ambaye hamfahamu kabisa Nyanda Kabundi. Nyumbani mmezaliwa watoto wangapi?
Tumezaliwa watoto 11
11.
kwa mama yetu.
Na kwa baba yetu?
Kwa baba yetu, baba yetu ana wanawake watatu.
Watatu.
Watatu, kuna wengine tumekuta wengine watoto ambao mama zao hawapo, ina maana walishaga achana na baba.
Okay, sawa. Wewe ni mtoto wangapi kwa mama?
Mimi ni mtoto wa 9 kwa mama.
Yaani mwishoni pale.
Mwishoni hapo. Na mimi kuna wawili ambao wananifuata hapo nyuma.
Sawa. Sasa kwa mtu ambaye hafahamu na atamani pia kulifahamu hili kwa engo hii hapa. Kwa sasa una miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa mwaka 2000. Nimezaliwa mwaka 2000, na maana sasa hivi nitakuwa na miaka kama 23.
Kumbe sio mbaya.
So mbaya.
Unaruhusiwa kutumia mitandao.
Ni hatari.
Sawa Nyanda. Kwa mtu ambaye anatamani pia kufahamu kwa sasa hivi akikuhitaji inabidi afanyeje ili kuweza kupata baadhi ya vitu? Kwa mfano nataka kufanya na wewe kazi, ni vitu gani ambavyo inabidi avizingatie?
Hapo cha kwanza labda lazima apitie kwa manager. Lazima apitie kwa manager, halafu mambo mengine ndio mimi ananifikia. Ina maana manager ndio anapangilia kila kitu kwamba hapa niweke hivi, hapa ni hivi. Maana mimi manager wanaongea naye, mimi manager ni kunifikishia tu ujumbe kwamba hapa tunafanya moja mbili, mimi namfuata manager jinsi anavyotaka.
Natamani sana niongee na manager, lakini kabla sijaongea naye nataka nifahamu kidogo vitu vichache tu. Wakati umeanza vitu vyako kwenda viral mitandaoni, kuna makampuni yalikutafuta tafuta anahitaji kufanya na wewe kazi?
Makampuni ambayo yalinitafuta ni mengi.
Mengi.
Tena makampuni makubwa makubwa, kuna lingine liko Morogoro linitafutaga hilo nani, ila sasa kuna mambo fulani yakaingiliana kwa upande wangu.
Okay.
Sikufanyaga vizuri hapo ya kifamilia. Ikabidi hadi cha leo sijaongea nao wale watu.
Okay, sawa. Nyanda, una mke?
Na mke.
Tayari yupo?
Na mke kabisa na watoto wawili.
Yaani hiyo hamna kuficha kabisa, mke yupo na watoto.
Huo ndo ukweli. Hasa ukianza kuficha hapa inakuwa haileti maana.
Bwana manager, hebu tuzungumze nawe pia tukiwa tunazungumza na Nyanda hapa, tupate vitu kadhaa hapa kidogo kutoka kwenu wote wawili. Nyanda, wakati unamchukua kwa upande wako wewe, malengo yako ya kufanya naye kazi ni ya muda gani?
Unavyomchukua mtu kama mna malengo huwa ni endless. Vitu vinavyotokea ni bahati mbaya tu, labda kama mmeshindwana, mmefanya nini, lakini ni endless. Yani tusiishie nusu. Kwa sina mawazo ya kikomo na Nyanda. In short, hata kama atapata meneja mwingine ni nini nini, bado mimi nitabaki still upande wa nani? Wa Nyanda.
Utakuwa una support.
Yes.
Kuna watu wengi ambao wanakuja mjini wanavuma sana, ila kwa kukosa management wanapotea. Sijajua kwa Nyanda itakuwaje. Umejipanga vipi ku maintain kipaji chake?
Nishamhadisia na nishamuelezea, nimemtolea mifano hai, mifano hai ipo. Sitaki niwataje, ila nadhani wengi wanawajua.
Natamani ufahamu kwa upande wako umejipanga vipi kuhakikisha kwamba Nyanda hapotei?
Kwanza Nyanda kaanza tu na management. Yaani kupotea kwa mtu mwenye management inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu vitu vinakuwa vimepangiliwa. Watu wanapotea wanakuwa hawana mpangilio. Na kitu kingine tena kwamba Nyanda kupotea inakuwa vigumu, yuko natural, haigizi. Watu wanapotea kwa sababu wanaigiza. Unajua kuishi kwenye maigizo ni kazi moja ngumu sana. Ndo kinachowasumbua wasanii wengi. Yuko natural. Yaani anaonesha ng'ombe, ng'ombe hawa hapa, mimi naenda kufuga, naenda kufuga, naenda kukamua, naenda kukamua. Sasa jinsi anavyoishi ile ndio furaha ya Watanzania. Kwa hiyo kupotea huyu hapa, labda ahame kwenye uhalisia wake na management yake ambayo ndo sisi Ardhi Mtaji hatuwezi kukubali Nyanda ahame kwenye uhalisia wake.
Sawa sawa.
Yes.
Nyanda,
Naam.
hivi ni nini hao wakikufanya lazima umind?
Naweza nikasema kwa manager hana kitu kibaya kwa kweli, yuko vizuri. Naweza nikasema hadi sasa hivi kanishaniweka vitu vingi sana. Kashaniweka vitu vingi. Na
Mpunga unatoka?
hizo ni nani? Hayo ni mambo ya asili. Ni asili yeye na mimi. Hizo ni siri.
Sawa, kuna baadhi ya watu ambao wanapataga management kama wewe, halafu wanashindwa kuzitumia management, baadaye wanagombana. Tumeona kuna wasanii ambao wameibuka wakawa maarufu, baadaye wakagombana na management zao pesa zilipoanza kuingia, then sasa hivi na wao pia wanajikuta wanapotea kwa sababu wamepoteza misingi ya msingi. Kwa upande wako wewe, kuna lolote lile ambalo labda kwenye kusaini saini umewahakikishia kwamba siku ukianza kupokea vibunda vya makampuni mazito ambayo hayahusiki na masuala ya ardhi utaendelea kuwa nao?
Cha kwanza mimi huyu simchukulii kama manager, namchukulia kama kaka yangu. Ina maana hapa niko na kaka yangu.
Uko sehemu salama.
Yeah, niko sehemu salama. Ina maana niko kwa kaka, sio manager kama mnavyomchukulia nyie. Ina maana nikikorofishana naye baadaye tu mambo yatakaa sawa, maana ni kaka yangu.
Sawa sawa. Bwana manager, huyu huwa anapokea simu za watu maarufu kama wasanii?
Yes, wanampigia pigia, wanamcheck inbox, wanampigia, lakini mimi na mara nyingi na kama ni issue ya salamu namruhusu anaongea nao, lakini kama issue ya deals nawaambia apitie kwangu huko.
Okay.
Yes, ila anapigwa pigwa na mastaa wengi tu, wengi. Wengi sana mastaa ambao nikiwataja hapa huwezi kuamini. Wengi. Nitoe mfano.
Bana, acha.
Sawa, ni kitu gani ambacho mara nyingi huwa ni lazima ukizingatie ndugu yangu manager kuhakikisha kwamba Nyanda hanyonywi na hao watu maarufu?
Kwanza kitu namba moja ni huyo mtu maarufu amekuja kwetu kwa ajili gani? Akiwa amekuja kwa ajili ya business, tunatoa macho na tunakuwa standby. Ila akija kwa issue ya salamu tunamkaribisha, tunakaa naye vizuri. Kwa hiyo kuna issue za contract na sisi tunaishi kisheria. Alizimtaji ni kampuni moja kubwa ina wanasheria wengi sana. Kwa hao wanasheria ndio wana manage pia nani? Nyanda wana
Maanake wanasheria wanaosimamia huku pia wanasimamia.
Yes, kwa hiyo Nyanda sio kumuingilia kama mnavyowaza. Tuna maadvocate wa kutosha walioshiba.
Nyanda anaongea kizungu sana, tumuondoe tuendelee na interview yetu.
Ni hatari.
Ogopa.
Huyo ndo manager wangu.
Manager ana mambo mengi sana. Sawa, sasa Nyanda, kwa kufupisha ili tuendelee na ratiba zingine ambazo tunazo kwa sasa hivi, nifahamu tu kutoka kwako wewe hapo ambaye ndo ndugu maarufu sasa hivi. Unafuatilia movie za wasanii wenzako?
Sana. Mimi ni mfuatiliaji sana wa movie na sio sasa hivi, tangu zamani.
Unamjua Kicheche?
Kicheche namjua wote, kina Kilamo, kina Misa Mwanya, kina Misa Maswala, Kiste, yani wote.
Okay, namna wasiliana naye.
Tunawasilianaga vizuri tu.
Uwezo wa Kramu unausemaje?
Yani tuseme sio Kilamo, wote wachekeshaji wa hapa Tanzania sioni mnyonge, wote wako vizuri.
Sawa.
Ukiingia kwenye page yoyote unacheka.
Unajua kabisa watu wanafanya. Okay, sawa. Sawa ndugu yangu, sasa niambie da tutakaa muda gani ili kama wana has_billion watahitaji tufanye exclusive interview na wewe nyingine, si tukutafute.
Mimi Dar es Salaam sasa hivi nitaondoka, lakini pia nitarudi.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hivi da itakuwa home.
Nitakuwa nakuja naenda, nitakuwa nakuja naenda.
Sawa.
Kae kama dili imepatikana nakuja nafanya naenda. Ina maana hii tayari mimi naamini nimefungua njia ya kurudi tena mara nyingine hapa Dar es Salaam.
Yeah, kweli. Hivi wale marafiki zako ambao walikuwa ni marafiki wa karibu bado uko nao au kwa sababu ushakuwa Nyanda Kabundi ndo?
Hey, bado niko nao. Sababu mimi maisha yangu ni ya kijijini na hivyo. Mimi si, yani mimi nikifika kijijini sipo kama hivi, yani sijui nini stamna. Sababu kama mwanzo nilivyosema mimi nimeanza, sikuanza kama naigiza amna, nimetoka kwenye uhalisia wangu. Ina maana nikisema kwamba siwezi kutoka kwenye uhalisia wangu, maana yake hata wale marafiki ni marafiki zangu tu hadi sasa hivi. Hakuna utofauti wowote.
Bwana Nyanda, asante sana kwa kutupa exclusive interview. Ni waruhusu muendelee na ratiba zingine, lakini kabla sijakuruhusu waambie neno lolote wana has_billion ambao wanakutazama kupitia HBTV, lakini pia kupitia hii exclusive interview. Una lipi la kuambia kuhusiana na wewe kama wewe?
Mimi cha kuambia hapo wazidi kunisupport kama kijana mwenzao, wanisupport kama vijana, kama kijana mwenzao, wanipush pia kwa vile nimeonekana kipaji, tusapotiane ili kutimiza malengo zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Haya bana, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.